Asante.
Okay, tungependa kujua kwanza, kwa mara ya kwanza taarifa za msiba wa ndugu yetu Freddy ulipata ukiwa wapi?
Nafikiri nilikuwa nipo, sio nilikuwa nipo dukani, sikumbuki, lakini nilizipata siku hiyo hiyo wakati amefariki. Yeah.
Tumeona watu wengi sana wakimzungumza kwa namna yake, ubora wake kwenye kazi, lakini pia ukarimu kwa watu na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe kama WOLPER, unamzungumziaje Freddy katika maisha yake yote na kwenye kazi kwa ujumla?
Kusema kweli sijawahi kufanya naye kazi.
Asante, asante, asante.
Sijawahi kufanya naye kazi yoyote.
Mara baada naomba sasa, naomba space,
Lakini ni vizuri ukiwa duniani kuacha alama, na yeye ameacha alama kama watu walivyokuwa wanamuelezea.
naomba sasa, naomba space, naomba pawe na nafasi ya kusaidiana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, na wote pia wanatakiwa waliobaki wajifunze kutokana na watu ambao wanatangulia, kwa sababu kuacha alama ni kitu kikubwa sana kwenye maisha.
Kiongozi wa protocol, tunaomba pawe na nafasi, tunaomba panakuwa nafasi, tunaingia kwenye zoezi la mashada. Naomba ile karatasi yangu, naomba ile karatasi yangu ya mashada iko wapi?
Kikubwa tukumbuke kuomba, tukumbuke kuna kufa, tukumbuke kupendana, kufanya kazi kwa bidii, lakini pia tusisahau kuishi.
Shirika pote ulipo, tunaomba karatasi hiyo
Fanya kazi, tafuta pesa, usisahau kuishi.
kwa ajili tuingie sasa kwenye zoezi la mashada
That's it.
Ukisema kuishi hapo, labda pengine tungependa kujua unamaanisha nini zaidi.
sasa hivi.
Mimi ni Mchaga, ni mbaili na nakuaga na malengo ya pesa yangu ninayoitafuta.
Shirika popote ulipo bwana, nisikia naomba karatasi ile ya mashada, tufanye kwa utaratibu
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, huwa natenga katika mwezi kasiku kuenjoy na watoto wangu na kuenjoy na wapenda na wazazi wangu na watu wangu wa karibu, kwa sababu unaweza ukaitafuta pesa sana, unasema mimi mwaka fulani ndo nitatulia ni ile pesa yangu, na huo mwaka ndo unaondoka.
ili tufanye vizuri zoezi hili, tufanye kwa utaratibu. Shirika, kama nisikia nipatie ile karatasi, twende vizuri, tutamaliza mapema.
Ndio definition ya tukumbuke kuishi, tutafute, tukumbuke kuishi.
Shirika naye pia yupo.
Haina maana sentence yangu haina maana kwamba uchezee pesa, hapana.
Basi sawa, nadhani tuanze na Mariamu.
Tukumbuke tu kuishi katika kile tunachokitafuta.
Mariamu Ismail, pote ulipo,
Nataka nisikie hili limekufunza nini kwa upande wako, sababu tumeshuhudia mara nyingi sana tukienda pale Leaders kuaga ndugu zetu.
naomba nipatie ile listi ya kuorodhesha kwa ajili ya mashada tafadhali. Tukianza hivi maana yake tutachelewa kuondoka. Kwa hiyo vizuri tuanze jina moja baada ya jingine ili tuweze kumaliza, hata wale ambao watakuwa wamebaki nafikiri wanaweza kawa wachache.
Jana mzee wetu kitambaa cheupe tumemwaga pale. Wiki iliyopita mama yetu Grace Mapunda tumemwaga pale.
Basi tuanze na baba yetu mchungaji.
Leo Freddy pia tunamuaga hapa.
Baba mchungaji, tuanze na wewe kwa sababu ndio kiongozi wetu wa kiroho.
Inakupa funzo gani hili na pengine una lipi la kuzungumzia?
Mimi sijifunzi kutokana na msiba.
Kama upo
Mimi najifunza kila siku kwa sababu nimelelewa kujifunza na nimezaliwa na wazazi ambao wamenipa mafunzo makubwa sana.
basi, kama kaondoka, nafikiri tuanze na shada la ataweka mwakilishi. Tuanze na familia kwanza,
Nimefundishwa hekima, busara, kuishi na watu vizuri, kusindikiza wenzangu wakiwa wametangulia mbele za haki.
tuanze na shada la wazee wetu, tuanze na baba yuko hapo chini bado.
Kwa hiyo mimi sijawahi kujifunza kutokana na msiba. Mimi najifunza kila siku.
Sawa, wanamtoa mtoto wao.
Yeah, na sidhani kama hii ni ibada tu tunakumbushwa, lakini sidhani kwamba kutokana na misiba inayotokea ndio mtu uendelee kujifunza.
Baba, karibu uweke shada hapo, akiwa na mama okay, kwa pamoja sawa.
Hapana. Kila siku ya Mungu mtu anatakiwa kujifunza.
Mama akiambatana na mzee Kiruswa.
Ndio maana kuna kipengele cha hata kama ukikosa nafasi ya kwenda kanisani, omba, muombe Mungu wako, mshukuru Mungu wako kwa pumzi ya bure.
Jamani, tuache nafasi hapo, tupate nafasi, tupate nafasi, tupate nafasi. Wanaweka sasa mashada ni wazee kwenda kwa mtoto wao.
Mfano mzuri ni vitu vilivyotokea juzi Kariakoo. Mungu awalaze mahali pema peponi wote waliotangulia mbele za haki.
Tusaidie mwandishi kuweka sawa, uvute kwa huko.
Lakini kumbuka wale walitoka nyumbani, waliaga, wanaenda kutafuta.
Nadhani tuanzie huko kwenda huko senta.
Kuna wake za watu kule, kuna waume za watu, kuna watoto za watu.
Walioweka shada sasa ni wazazi wa Fredi, kwa maana Mr.
Yaani ni mambo tunafundishwa, tunaonyeshwa, lakini pia Mungu huwa anaonyesha malipo.
and Mrs. Kiruswa tayari wameshaweka shada lao. Endelea shada. Tunaenda kwenye shada linalofuata.
Unaweza usilipwe kwa njia uliyofanya wewe, ukalipwa kwa njia nyingine.
Shada linalofuata ni shada la mtoto kwenda kwa baba yake Kenzo.
Kwa hiyo zote hizo ni ibada. Ukizikusanya kwa pamoja ni kumcha Mungu, kuto kufanya mambo mabaya ambayo hayampendezi yeye, lakini pia vitu vibaya vibaya sio vya kufanya, kwa sababu dunia kama inaenda mwisho.
Huyu ni mtoto wa marehemu anaitwa Kenzo, na sasa anaweka shada kumaanisha kwamba aliyefariki ndiye baba yake. Tusaidie kushika vizuri, weka shada,
Vitu vinatokea ambavyo tulikuwa tunavisikia nchi za watu, tunaviona kwenye nchi yetu.
anaiweka hapo.
Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ambayo tunasali, tumefundishwa kusali, tumefundishwa upendo, tumefundishwa jinsi ya kupenda na kuwa na moyo mzuri.
Sawa. Kenzo atakuwa mwakilishi na baadhi ya watoto. Sasa tunaenda kwenye shada linalofuata.
Lakini matukio tunayoyasikia kila siku sio ya Watanzania.
Shada linalofuata tunaenda kwa dada na mdogo wa marehemu Ruben and Given.
Ni matukio ambayo tuko tunayaona na kuyasikia kwenye TV na vyombo vya habari vingine. Lakini hivyo vitu sasa hivi vinasikika hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ni jambo la kwamba Mungu anatukumbusha kusali, kumrudia yeye na kumwogopa yeye.
Okay, nimeambiwa kabla hilo mke wake anze mke wake. Mzee, tuko sawa?
Yes, kwa hiyo tufanye mambo mema, tumuombe Mungu kila unapotoka na kurudi nyumbani kwako salama.
Mke wake, si ndio? Sawa.
Hilo tu ndo kitu muhimu. Yeah.
Wanakuja sasa mzazi mwenzie
Nimeona pia watu wakipongeza umoja ambao wasanii wa filamu mnao, pakitokea matatizo mnakimbiliana, mnashikana.
na marehemu Fred Kiluswa. Huyu ni mzazi mwenzie ambaye anaweka shada hiyo.
Kwa upande wako, huu umoja ambao pengine mnao wasanii wa filamu, una lipi la kuongeza ili kuboresha zaidi, kushikana zaidi?
Mzee Kiluswa, tuko sawa? Sawa. Asante. Tunaye sasa naendelea na ratiba ya karatasi yangu. Wanakuja sasa ni dada na mdogo wa marehemu, widow and widow.
Mimi simpondi mtu asiyekuwa na umoja, bali namsifia kwa kuwa alipata malezi mazuri alipotoka.
Dada na mdogo wa marehemu, tunaomba tuje, na kama madada wako wengi, basi huyo atawakilisha madada wengine.
Yawezekana tumekutana ukubwani, kwa hiyo kila mtu anaishi vile alivyolelewa kwao.
Maanake hiyo ni dada pamoja na mdogo wa marehemu widow.
Kuna mtu tamaduni yake hajawahi kuruhusiwa kutoka kwenda kwenye msiba akiwa kwenye familia yake.
Wanafuata sasa ni maanti na mashangazi,
Kuna mtu tamaduni yake hajaruhusiwa kwenda kwa jirani au kwenda kwa ndugu akiwa kwao.
maanti na wajomba.
Kwa hiyo watu kama hao huwezi kuwalaumu, bali unawaambia wajifunze kutokana na maisha yanavyoenda. Kwa hiyo kikubwa sisi wasanii tupendane, sisi Bongo Movie tuendelee na umoja tulionao.
Haya, tunaomba ishaeleweka.
Tusiige watu wengine, sijui Bongo Flava, sijui nini, hao tusiwaige.
Anafuata ni Nancy Leonard, Nancy Leonard. Tayari.
Wakija kutusindikiza sisi it's okay, ila wao wakipata matatizo sisi tutaendelea kuwasindikiza wao, hatujipendekezi.
Haya, tunakwenda kwa mama wakubwa na wadogo, mama wakubwa na wadogo,
Mimi naamini mpaka kesho Bongo Movie ni wakubwa kuliko Bongo Flava. Kwa hiyo kama sisi ni wakubwa, ikumbukwe hatujipendekezi, bali tumelelewa, wengi wetu tumelelewa katika upendo na mashirikisho yetu, sijui bodi ya sanaa, wametufundisha kuwa wamoja, na sisi wenyewe kwa wenyewe tunaendelea kujifunza kuwa wamoja.
mama wakubwa na wadogo, mama wakubwa na wadogo. Asante. Wanafuata wanakuja sasa ni madada na makaka ambao tayari madada walishakuja, sasa tunaendelea.
Kwa hiyo msiba ukitokea kwetu tutajumuika kama unavyotuona, na ukitokea kwao al kadhalika pia tutajumuika kama ilivyo kwetu kwa Bongo Movie.
Makaka kama wapo, makaka kama wapo, washakuja. Wanafunzi wenzie na Fredi Ruala Sekondari Iringa na Bunge waje kwa pamoja.
Kwa hiyo naendelea kuwaambia tu wajifunze kusindikizana, wajifunze kutoa pole, wasiangalie ni nani kafa ni nani katangulia ndo aje.
Wanafunzi okay, basi Ruala waanze, afu Bunge watafuata. Ruala ndio wanaanza.
Hatulaumu kwa sababu hata mimi kuna muda nakosa muda wa kusindikiza wenzangu, lakini ninapopata najaribu kujinyima ili niweze kufika na kusindikiza wenzangu ambao wametangulia mbele za haki.
Ruala uko wapi? Basi Bunge anza. Hawa ni wanafunzi wa shule ya Bunge ambao walisoma marehemu akimaliza baadaye wanafunzi wa Ruaha Sekondari kutoka Iringa.
Kwa hiyo umoja ni nguvu na upendo ni mshikamano.
Wako wapi? Washaweka eh? Haya, twende kwa Friends of Nancy.
Wawe wasiwe wa babaifu, wasiwe watu ambao
Friends of Nancy, popote mlipo, tunaomba msogee.
kujikweza. Kwa msiba ni ibada, tuendelee kusindikizana, kupeana pole, hivyo tu.
Na Shaka Friends of Nancy, popote mlipo, tunaomba msogee.
Kama msanii kutoka Bongo Movie, waga inakuumiza kuona labda pakiwa na msiba wasanii wa Bongo Flava na kuhesabu?
Friends of Nancy, wako wapi? Okay, karibuni Friends of Nancy.
Leo hapa nikiangalia namba wasanii wa Bongo Flava sioni kabisa.
Haijawahi kuniumiza my dear.
Baada ya hapo tunaomba
Haijawahi kuniumiza, ila tu ninapopata nafasi kama hii naendelea kuambia wajifunze kusindikiza, wajifunze kujitokeza kwa wenzao.
sawa, Ruaha tunaomba kwa sababu iliwataja mwanzo, kwa naomba sasa tuingie.
Wajifunze kusindikiza, wajifunze kujitokeza kwa wenzao.
Wanafunzi kutoka shule ya sekondari.
Yes, wasilete kujikweza kwenye vitu kama hivi. Yeah. Sababu ukiangalia kwenye mialiko ya mapati, kupari, kuonekana, wanatokea. Ina maana nafasi wanakuwa nazo. Lakini sehemu kama hizi za majonzi hawatokei. Sijawahi kuumia. Hivyo ni vitu vidogo sana. Ni vitu vya kuwahurumia na si kuumia. Mimi siwezi kuumia kwa kitu kama hicho. Nawahurumia kwa sababu pengine hawakupata malezi mazuri kutoka kwa wazazi wao au wenyewe hawakujiongeza. Na ndio maana kuna ile sentence, usipofunzwa na mama yao utafunzwa na ulimwengu. Na sio mafunzo mabaya tu unatakiwa ujifunze. Unafunzwa pia na vitu kama hivi tunaona siku hizi kuna mitandao, tunapokuja kwenye vitu kama hivi tunaposti, watu wanatakiwa waone na kujifunza wao. Wopa kakosa nini?
Okay, Bongo Movie.
Mbona anaenda katika kila msiba?
Bongo Movie tunaomba jiandae wakati ndugu zangu
Mtu fulani mbona anaenda katika kila, ni kujifunza katika kujifunza. Kwa hiyo tuendelee kujifunza na tuendelee kujitokeza kwenye matatizo.
Lukoma na mtakuwa mnajiandaa baada
Sawa Mapi, asante na pole sana pia.
Thank you.
ya Bongo Movie sasa Lukoma.